Na mtazamaji, tukirejelea taarifa hapo awali, siku moja baada ya Rais William Ruto kuwaandikia maspika wa mabunge yote mawili akitaka kuzinduliwa kwa ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani, sasa huenda akafikishwa mahakamani kwa hatua hiyo, huku wanaharakati wakisema ni kinyume cha sheria katika kile kinaonekana kama kulegeza kamba dhidi ya upinzani baada ya muda mrefu wa msimamo mikali. Rais Ruto ambaye angali kutimiza siku 100 ofisini amejitolea kupitisha sheria ya kujumuisha angalau 1% ya kila jinsia serikalini na kubuni ofisi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Mwanahabari wetu Brian Obuya ameichambua.
Msururu wa mihadhara ya umma sasa analiomba bunge kujadili mswada wa kuunda ofisi rasmi ya upinzani. Katika kile kinaonekana kama hatua ya kufanya handisheki kati ya Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, ofisi rasmi ya upinzani itakabidhiwa Raila na vinara wengine wa muungano wa Azimio na itakuwa na mamlaka na ufadhili mkubwa.
If Tinga wants an office, of course, if there is a creation of official opposition leader, it is not necessarily be Raila Odinga.
Miongoni mwa majukumu ya ofisi hiyo inayopendekezwa ni kuhutubia bunge na kuteua wajumbe katika asasi na tume za kikatiba kwa ufadhili wa hazina kuu ya serikali. Katika waraka huo, Ruto anapendekeza bunge kubadilisha sura ya 9 ya katiba ili kubuni ofisi rasmi ya upinzani, akisema itaimarisha demokrasia na kuweka mfumo rasmi wa uongozi nchini.
Ikiwa sasa hapa niseme ya kwamba ile mkutano tungekuwa naye Nairobi siku ya Jumatatu imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuweko. Hiyo ndio sababu. Sio ati ya kwamba sisi tunaogopa mtu yeyote, hatuogopi mtu yeyote. Nataka Wakenya waelewe. Mwingine anasema, oh, Raila amekabwa, amekabwa, amekabwa na nani? Mimi siwezi kukabwa. Hakuna mimi naogopa. Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale.
Aidha, Rais Ruto analitaka bunge kutunga sheria ya kuhalalisha hazina ya ustawishaji maeneo bunge yaani CDF, hazina ya seneti itakayotathmini utendakazi wa kaunti na kadhalika, hazina ya usawazishaji misingi ya jinsia na watu wenye mahitaji maalum. Ikumbukwe kuwa mahakama ya upeo iliamua kuwa CDF ilibuniwa kinyume cha sheria. Ruto anasema CDF ni kichochezi cha bidii ya wabunge kwa wakazi wa maeneo bunge yao. Ruto anataka wabunge kubadilisha ibara ya katiba na kujumuisha kifungu cha 204A ili kuhalalisha CDF. Hilo 9. 10 ni kwamba rais amependekeza kipengee cha kuteuliwa kwa wanawake 50 bungeni ili kutimiza lengo la usawa wa jinsia bungeni kwa kufikisha wanawake 97. Hatua ya Ruto inaonekana kukinzana na misimamo mikali aliyoichukua kipindi cha uzinduzi wa BBI dhidi ya ofisi ya kiongozi wa upinzani na kwenye kampeni zake akipinga kubadilishwa kwa katiba.
And forgive me if I am slow. Forgive me. There are so many Kenyans who are in my category. Are we together? Finally, on this inclusivity question, it is my humble submission that as we discuss inclusivity around us, the leaders, we must have a candid, open discussion on inclusivity about the millions of Kenyans locked out by poverty and employment. We must discuss how they are going to be part of the Kenyan society. That discussion we must have.
Mimi nimewaambia, wacheni mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo. Ngojeni kwanza tupange uchumi ili vijana hawa wapate ajira kwanza.
Sasa darubini zote zinaelekezwa bungeni kujua kasi itakayotumika kutekeleza mapendekezo ya rais, mbali na kujua watakaoteuliwa serikalini, ikizingatiwa kuwa serikali inatunuku uaminifu wake wengi kushika nyadhifa finyu. Brian Obuya, NTV.